Kama si afya, tusingeweza kuhisi ladha katika vyakula. Wangapi leo mtu akipatwa na homa anapoteza ladha? Haya maradhi khabithi yalotuingilia, maradhi ya korona, mtu akipatwa nayo hasikii harufu wala ladha, anakula chakula ili asife, apate ni kwa ajili ya kuokoa mwili wake, lakini kama ni test hakuna anayoisikia. Wanataja maulama wa tarikh kwa Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, siku moja akiwa ametoka katika misafara yake ya kuinda, amesimama njiani wakati wa chakula, akaita mtu aje kula pamoja na yeye. Kwa kuwa ni kwenye jangwa, akapambana na mmoja Arabi mbedui, akamwambia njoo ule pamoja na mimi. Yule mbedui akamwambia inni saim, mimi nimefunga, endelea na chakula, mimi nimefunga. Al-Hajjaj ibn Yusuf anamwambia, katika siku hilo kuwa na joto kubwa ndo umefunga? Amwambia nimefunga kwa ajili ya siku ambayo kwamba ina joto kubwa zaidi, siku ya Kiyama. Amwambia akhirisha saumu yako, ama futuru leo, kesho utafunga. Amwambia unanipa dhamana ya kuishi mpaka kesho? Amwambia hilo silimiliki, lakini chakula kitamu, chakula kizuri, anamghuri. Amwambia chakula kitamu, chakula kizuri, anamwambia wallahi hakufanya chakula hicho kuwa kitamu mpishi wako, lam yutayibhu khabazuka wala tabakhuk, hakukifanya kuwa kizuri chakula hicho mtengezaji mikate wako wala mpishi wako. Amwambia wa innama tayyabathu alafiya, ilokufanya wewe uhisi utamu wa hicho chakula, ilokufanya wewe upate ladha hicho chakula ni al-afia, afya ambayo kwamba amekukirimu nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau utakosa afya, hutopata ladha kama hiyo ya chakula.